Sasa na taarifa hii inaturudisha nyuma kidogo siku chache zilizopita, ambapo tarehe 13 ilianza kama siku tu ya kawaida kwa wakazi wengi wa eneo la Lukenya, lakini ajali kubwa ilisitisha shughuli za kila mmoja aliyekuwa karibu na kusimamisha ulimwengu wa familia ya Mzee Amani Makau. Afisa mmoja wa polisi pamoja na maafisa wawili wa mamlaka ya kitaifa ya barabara maarufu kama KENHA wanadaiwa kusababisha mtafaruku mkubwa, ambapo mtafaruku huo ulisababisha kifo cha msichana wa miaka 7. Ngina Kirori na taarifa hiyo.
Ilikuwa safari ya kawaida kwa Kevin, sio jina lake halisi. Amehudumu kwa takriban mwaka mmoja kama dereva wa kusafirisha saruji katika kampuni ya Simba Cement eneo la Athi River. Mteremko huu ni njia yake ya kila siku kwa mwaka huo mmoja aliyohudumu. Safari ya siku hii ilikatika ghafla dakika chache baada ya kuanza. Kisa na maana, kifo cha mtoto wa miaka 7.
Nilipofika mahali kunaitwa Lukenya, ndio niliona pickup type ya double cabin ikipita mbele yangu. Kabla tusoge kidogo, ikanirushia chuma. Ukatoka kutoka kushika wanaume wawili wakiwa kila mmoja chuma yake, wakanitupia. Mmoja ikapata mguu ya mbele, hapo ndio nilianza ku lose control mpaka nikaenda kuingia kwa shimo. Huyo mtoto ni kama nilipita na yeye mpaka kwa hiyo shimo.
Kevin, ambaye aliongea na runinga ya NTV kwa masharti kwamba tufiche uso wake kwa sababu ya uzito wa swala hili, anasema maafisa kutoka mamlaka ya kitaifa ya barabara KENHA ndio walirusha chuma ambacho kilikuwa na miba kumsimamisha bila kumpa onyo. Anasema miba hiyo ilisababisha magurudumu ya gari lake kutoa pumzi, kisha ghafla akashindwa kulidhibiti. Nuksi hii ndio iliyosababisha mtoto Amani Makau kugongwa na kuaga dunia papo hapo.
Hiyo jambo inaniuma kwa sababu ni mtoto kama ule wangu. Na ni accident ilisababishwa na mtu binafsi, sio mimi, si dereva.
Kevin, kutokana na majeraha usoni na miguuni, alilazimika kulazwa hospitali kwa muda. Na si hayo tu, anasema amekosa kazi ya kufanya tangu ajali hiyo kutokea.
Kama ni askari wavae uniform, waone kama ni askari, wasimamishe gari. Hata kama wasimamishi, wachukue namba, gari iko kwa barabara na wataiona. Nini, kwa nini watupe chuma?
Gari hili kwa nambari ya usajili KDG 075K na ambalo limebandikwa nembo maalum ya KENHA linadaiwa kutumika na afisa mmoja wa polisi na wakuu wawili kutoka mamlaka ya KENHA katika eneo la ajali. Kwa sasa limezuiliwa katika kituo cha polisi cha Athi River. Afisa mmoja ambaye hakutaka kunaswa kwa kamera zetu alitoa hakikisho kwamba wahusika sharti watakabiliwa kisheria.
Kama gari imekataa kusimama na wewe ni afisa wa KENHA ama traffic, hakuna sheria inasema tupia gari spikes ama tupia chuma itasimama. Chukua number plates then fuatilia.
Familia ya Amani Makau sasa inaomba muda wa kuomboleza kabla ya kuzungumza kuhusiana na kisa hicho. Ngina Kirori, NTV.